Mtazamo wa kurasa za magazeti. Esther Maongezi niko hapa, Zuberi Mkalaboko pia yupo hapa. Gazeti la Mwana Spoti ndilo ambalo tunakwenda kulimulika hapa, na taarifa kubwa ambayo imeandikwa siku ya hii leo kubwa ni siri ya Chama Pacome, mtaalamu wao da fichua kila kitu juu ya ubora mkubwa Zuberi Mkalaboko ambao tunauona Clatous Chota Chama yuko nao, ile fitness ambayo tunaiona Pacome Zouzoua yuko nayo hivi sasa uwanjani. Kumbe siri kubwa ni mazoezi ambayo wanayafanya nje ya programs ambazo Young Africans wako nazo ama nje ya programs ambazo Mwalimu Miguel Gamondi anawapatia wachezaji wake.
Muhimu muhimu sana. Unajua cheza mpira mazoezi ni muhimu. Anasema hata mkate ukiamira ufanye kila kitu, moto nao usiwe mwingi, unaweza kaunguza.
Aha.
Tengeneza mkate wako mzuri, amira na nini, moto ukienda kuharibu kwenye moto ukiwa mwingi umeunguza.
Shughuli imeharibika.
Umeunguza. Lakini ndio maana unaweza kuona uchezaji wao kama mtu mwenye mafua, hujui ana sauti gani, sababu kasi wao, wepesi wao, nguvu wao, kila kitu wao. Sasa mtu mwenye mafua akiongea hujui ana sauti gani.
Inakaa hivi inatoka
Inakaa unajua huyu sauti yake ikoje huyu, ndicho ambacho wako nacho.
uielewi.
Lakini kwa bahati mbaya pia kwa sababu ya kujua hali ya ushindani kwenye timu yao, na ndio faida ya kuwa na wachezaji bora kwenye timu moja, wanashindana kupata nafasi kuonyesha ubora. Sasa faida inakuwa kwa nani? Kwa coach na timu yenyewe. Na furaha inahamia kwa mashabiki, sababu watu bora umewakusanya, wanashindana kuonyesha ubora, wanaendeleza ubora kwa kubeat quality yao, wanaanza wao wenyewe kushindana, na ile hali ya kushindana ndio inaongeza ushindani, na ule ushindani ndio ushindi.
Okay. Okay. Okay.
Ndio kitu ambacho unaweza kukiona kwa wachezaji na timu zote duniani, sababu kuna wachezaji top players ambao wana quality kubwa, wanashindana, kila mtu apate nafasi aonyeshe alichokuwa nacho. Kwa mfano alikuwa anakuja mwanzo Chama, anakuwa nakumbuka watu walikuwa wanadhani kama anakuja hana kasi, yale maneno yale yamepotea, si saa ngapi watu yasikii, hana kasi. Mimi nisema Chama hana kasi ya kukimbia kimbia, ana kasi ya kucheza mpira.
Yes.
Sasa akishajitega vizuri kwenye kasi ya kucheza mpira, tutaanza kuona mambo tofauti. Na tulisema hakuna mchezaji mzee, kuna mchezaji mzoefu. Mzee miaka 65 anaweza kucheza mpira. Kwa zile lugha za
Na mzee umeona haya mazoezi ambayo Chama anayafanya hapa.
hayo ni machezaji ya kijana, mzee anafanya mazoezi.
We mzee unaweza. Umeona haya mazoezi yanayofanyika.
Mazoezi ya nguvu ni lugha tu ambazo sisi tumeweka sana propaganda kwenye mchezo wa mpira ambazo huwa zina athari sana.
Mazoezi ya nguvu kweli kweli.
Mashabiki wanapenda sana propaganda. Huyu ni mchezaji mzoefu, sio mchezaji mzee. Chukua wachezaji wazoefu, changanya na wachezaji vijana, waongezane uzoefu, kitu ambacho kinakuwa kina faida kwenye timu. Lakini pia unaangalia quality yake wakati huo. Sio mnamfukuza mchezaji kwa hisia, wakati uhalisia quality yake inajulikana. Na huyu mimi nimesema mara kadhaa, huyu Chama hapa atafunga magoli kuliko msimu wote aliyokuwepo. Atatengeneza assist kuliko msimu wote aliyokuwepo.
Akiwa na Young Africans.
Akiwa na Young Africans atafunga magoli kuliko msimu wote aliyokuwepo. Atatengeneza assist kuliko msimu wote aliyokuwepo.
Hiyo sababu ya mechi ile ya Vitalio Mkalaboko ama
Vitalio vipi?
Yani
Sikaanza na Azam huyo. Azam sikatengeneza goli huyo na kufunga.
Okay.
Na Vitalio sio timu dhaifu. Yanga bora tu. Ndio maana Vitalio anaonekana dhaifu.
Ndio.
Hata juzi wale Fountain Gate sio timu dhaifu. Simba bora tu ndio wanaonekana dhaifu kwa sababu timu haifungwi. Unajua watu wanatofautisha. Sio kila timu inayofungwa haina quality. Timu inafungwa kwa tactics, mbinu.
Okay.
Sasa wewe kama mfano ulikuwa unaangalia Vitalio, unacheza na Yanga, quality yao unaijua, unacheza wazi, kitakachofuata
Lazima uadhibiwe.
yani unaenda kugombana ukweni. Yani Vitalio alikuja kugombana ukweni. Sasa ukishagombana ukweni watatoka mashemeji nani, wale makondole. Kwanza utaoa na mke mwenyewe atakufukuza. Vitalio alikuja kugombana ukweni.
Okay.
Ukweni nenda kwa nidhamu. Sasa unacheza na timu ambayo ina quality kubwa, unacheza wazi. Juzi tumeona hapa yamerudia ya Fountain Gate. Lazima watu watoe heshima kwenye timu. Fountain Gate unacheza na Simba, timu ambayo ina quality kubwa, ina wachezaji wengi vijana wanapenda kukimbia kimbia, wewe unaenda kuacha mcheze wazi.
Ndio.
Matokeo yake watu wanaongea wamelipwa bomu mochwari. Ngambia sio bomu mochwari. Yaani ni bora umelipwa bomu mochwari, alafu mochwari yenyewe ya magaidi. Kwa hiyo ni faida. Umepiga bomu mochwari alafu mochwari ya magaidi. Faida tu.
Mkalaboko bwana. Anyways, unapiga bomu mochari na mochari ya magaidi.
Wasemaje? Alafu mochwari ya magaidi. Si faida kwako. Na sio mocho kwa sababu ile quality ya timu na nini, na wale wanakuja kucheza nao wazi, matokeo yake wanaonekana kama wanaonewa. Sio wanaonewa. Hawakujipanga vizuri kimbinu kucheza na timu ambayo unajua ina vijana wanakimbia sana kiwanjani. Na nilikuwa nasema
So mazoezi haya ambayo anafanya ya ziada kwa upande wa Pacome pamoja na Clatous Chota Chama inakwenda kutoa picha halisi kwa namna gani ambavyo ushindani wa namba utazidi kuwa mkubwa ndani ya kikosi cha Young Africans.
ndio tunaona na faida yake, kwa sababu hawa sasa hivi hawana muda wa kucheza dakika zote, lakini wanaifaidisha timu yao, wanashindana kila nafasi kwa ubora wa timu ambayo inakuwa ni faida kwa timu. Kwa nini? Wana wachezaji bora Wengi wamekusanya kwenye timu na kila mchezaji bora anataka nafasi, hata kama akipata kidogo amprove wrong mwalimu, amthibitishie vinginevyo mwalimu, amini kwamba huyu kumbe anatakiwa kuanza. Kwa mfano game time ya Chama ilikuwa inaanza, si mlikuwa mnaona dakika za mwisho 76, sasa hivi umeona ikitoka regular startup yupo, na mtaona hivi hivi regular startup yupo, anaweza asimalize dakika.
Dakika, yes.
Kwa nini anaanza? Tayari kaanza kuthibitisha vinginevyo kwamba yeye ni mchezaji wa klasi yake, lakini pia kiuhalisia yeye ni mchezaji mpya.
So kwanza ngoja Mkalaboko, hebu tuende taratibu kwanza. Unajua mechi iliyopita dhidi ya Vital O, kuanza kwa Clatous Chota Chama, alianza Pacome Zouzoua, kule benchi tulimuona Maxi, tukamuona Master Key, na hiki ambacho nakizungumza hapo kwa namna ambavyo umemuona Clatous Chota Chama, tafsiri yake huenda mwalimu akamtumia pia kuanza katika mechi kadri ambavyo siku zinazidi kwenda. So athari zake ni zipi? Nani ambao watakwenda kurisi katika hizi nafasi ambazo tunazizungumza?
Sina maana niweke sawa kidogo tuwasaidie watu waelewe.
Sawa.
Kuna aina ya mechi ambayo Yanga wana usalama kuwa na mpira, position based game, ambao naamini mechi hii sisi wapinzani wetu mzani wao hawatapambana na sisi sana kwenye mbio za kutafuta mpira kiwanjani. Tunahitaji kuanza na wachezaji ambao watatunza mpira. Ndio unaweza ukaanza na Pacome, ukaanza na Chama, ukaanza sijui na nani huyu na Aziz Ki. Kwa maana wapinzani wetu hawatatusumbua kutaka mpira kiwanjani. Mechi zile ngumu lazima utaanza na watu ambao tunasema kisiki cha mwarobaini. Lazima utaanza na mtu kama Maxi pia Nzengeli kwa sababu ni mzuri sana kuficha, ni marshalling of the defense, marshalling of position, marshalling of passing lanes, marshalling of zile passing gaping holes.
Maxi sasa.
Ni anaweza kuficha vivuli. Kwa nini? Ana safari aina ya mechi.
Kwa hiyo Chama ni mchezaji wa mechi nyepesi.
Mechi inapokuwa wazi.
Mechi inapokuwa wazi.
Unajua mechi ina moment zote. Kuna mechi yote inapokuwa ngumu, lakini kuna wakati mechi inakuwa wazi. Tumeamua sasa tujilipue. Na watu tunaocheza nao tayari tumeona mzani wao mwepesi. Weka Chama. Ndio maana mechi ya Azam tunakumbuka aliingia.
Ndo anafanya alichokifanya.
Si hakuanza ile mechi. Si alikuja, alichokifanya sikia kile, akatengeneza nafasi na akafunga goli. Si ndio? Kadhalika tumeona kwenye mechi ya hii aliyoanza, sio? Lakini ukiangalia mzani wa Vital'O tayari ulishakuwa tayari. Vital'O mechi ya pili walikuja kudefend, walibadilika kidogo. Lakini sema mambo tu yakaharibika. Walikuja kudefend na kutafuta magoli. Kitu ambacho kilitoa faida Yanga, walijua hawa si tuendelee kufanya game passing speed. Tuwasukumie mashambulizi ya kutosha. Lakini mechi ambayo mizani ya kusukuma mashambulizi pamoja na kusukumiwa mashambulizi inatakiwa iwiane, lazima uanze na watu ambao wataweza kuibalance team kwenye midfield. Ndio maana nikasema huyu nani Gamondi ana kitu kinaitwa PAO, watu wa mpira wanasema positive attacking options, lakini pia ana positive defending options, kwa maana kwamba kipindi ambapo timu yake anataka kuiweka mizani yake kwenye kujilinda na kushambulia, wachezaji wake anao wa namna hiyo. Kipindi ambapo timu yake ina nafasi ya kushambulia zaidi, ndio anakufungia booster zote, Chama pale, Pacome hapa, Azizi kule. Chagua wewe sasa, kulinda goli, kuzuia goli ama kufanyaje?
Sawa.